Piga ile part 1. Sikucheza sana mle.
Ulicheza kama nani mule?
Mle nilikuwa ni kama kijana wa bosi mmoja hivi ambaye nilikuwa kama mfanyakazi wa ndani, funga funga geti nini vile, umeona, nikapiga Saladini.
Mm. Okay. Okay. Ah, sawa sawa. Mm. Mkapiga Saladini ile.
Kucheza sana, si nyingi sana, si nne si tatu, part 1.
Kama okay, kama si ni tatu, okay.
Kutokana na muonekano na jinsi nilivyokuwa ikapenya.
Mm. Ko maana yake ni kwamba leo Saladini unaitamka kama tobo lako sasa.
Yeah.
Kama tobo, yani kwamba maana mimi nilitokeaga hapa.
Yaani ni movie ambayo hata mpaka leo miaka sasa hivi na miaka 15 ya.
15 karibu imepita.
Mpaka leo nimefanya movie nyingi hapo kabla baada ya Saladini nimefanya movie nyingi ambazo zinatakiwa zikumbukwe hizo, lakini inakumbukwa ile mpaka leo.
Mm. Ndio. Ndio. Saladini. Mm.
Ni moja ya movie man, sawa.
Unadhani ni kwa nini Saladini mpaka leo inakumbuka?
Kwanza mtunzi aliumiza kichwa kufanya kile kitu, sawa.
Okay.
Pili, nakumbukwa mimi kutokana na Saladini kutokana na style ambayo nilikuja nayo.
Okay.
Unaona, ukiwa na style tofauti ya kuumiza kichwa watu lazima wakujue tu.
Okay. Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Tofauti na ile copy. Unajua zile mimi ujue, labda nikwambie mimi asilimia kubwa nafananishwa na jamaa mmoja hivi yuko anacheza Family Matters.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Steve.
Yeah, sawa sawa.
Yeah, umeelewa? Kwa hiyo piga.
Steve wako. Mm.
Unajua mimi asilimia kubwa hata nilienda Rwanda, ni Burundi, walikuwa wanajuaga mimi sio binadamu.
Mm. Okay, kwa nini?
Kwa jinsi nilivyo, sauti, nywele na mavazi afu na nilivyo, yani vile unajuaga ni kama mtu kametengenezwa tu afu
Okay. Mm. Mm. Ah, okay. Sawa sawa.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ile style ndio ikawa nimepasua.
Kwa maana yake nataka kuniambia kwamba hii style yako sasa hivi ambayo ndio brand yako, ndio ID yako, ilianzia kwenye Saladini.
Yeah. Hizi Saladini. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefanya nimepenya. Ndio zikaja sasa akatengeneza movie inaitwa yani Mtemi, naye ikatoboa,
Ni naye sawa, Mtemi naikumbuka. Lakini ulipata chochote kwenye hizo movie zote?
Mimi sikufichi kipindi hicho, siongee unafiki. Ila kwa movie inapotoka kwa sababu ni kubwa, mtu anajua huyu ana nani.
Mm.
Kutokana na mimi kuna kitu nilikuwa nakitafuta.
Labda nipate hela nyingi sana. Okay. Okay.
Ni lazima nikipate. Na kweli sikuwa na mafao kwa sababu movie ilikuwa ina shoot mwaka mzima inakuja kutoka. Unategemea nini hapo?
Mm.
Hata na yule ambaye anatunga na alikuwa anaishije?
Mm.
Ikija kutoka mkuta mnapewa shilingi.
Mm. Sasa. Mm.
Umeelewa?
Mm. Sasa.
Lakini mimi siwezi kukunani kwa sababu ni yule ni mimi nilikuwa natafuta tobo.
Kwa sababu wewe ulikuwa unatafuta tobo.
Hata watu wa pembeni kwa sababu nimepenya na jina unasema, sasa si utalii chomoke. Mtu anaona unanyonywa, hamna mtu wa pembeni ajui.
Mm. Mm. Yeah, juu ya.
Yule ndio man, yani yule mwalimu wangu mimi.
Mm.
Umeelewa?
Sasa.
Leo hii napata matunda hata yeye sometimes hayapati.
Yeah.
Lakini yeye bado anabaki kuwa teacher wangu.
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo
Kwa zikaja hizo movie zingine.
zikaja movie zingine na zingine. Ilikuwa 2008.
Mm.
2008 ndio safari yangu ya kwenda Dar ilipowadia.
Okay. Na nani alikushawishi na ulifikiria nini na uliona Mwanza kuna mapungufu gani kwenye sanaa mpaka ukasema no, lazima nitoke sasa hapa niende Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupush sanaa yangu?
Unajua mimi asilimia kubwa huwa sikurupuki. Alafu sichukuagi mawazo ya watu haraka haraka afu nikaa nani.
Ya watu watu.
Huwa nasikiliza afu nafanyia kazi.
Okay.
Mimi kuna watu walikuwa wananiambia, wewe sasa hivi ndio nani, lakini siwezi kukurupuka kwa sababu mtu ananiambia uende.
Mm. Kwa watu wanakuambia bana, wewe nenda da. Hapo unachoka tu bwana. Hapo vumbi wewe nenda da. Hizo stories kwa kibao.
Kibao. Sawa, lakini mtu sawa, lakini mtu ajui umeanzaje.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
2008 ndio safari yangu ikaenda Dar. Na kwenda Dar.
Ikawadia.
Nilienda kigumu sana.
Uliendaje endaje?
Unajua kipindi hicho nilikuwa na wife, nilikuwa nishaoa, ambaye nilikuwa tunafanya naye sanaa naye, Hapo kipindi hicho ndio tuna ujue kabla ya kuondoka tulipataga ziara.
Ah, kumbe ulikuwa tayari una wife tayari. Okay, okay. Mm. Okay.
Tunda ilisafiri ikaenda Burundi, Rwanda, Kongo, 2006.
Ah, sawa. Aha, sawa.
Tukawa tumegeuza 2007.
Kwa mlikaa sana huko.
Wife wangu ndiye naye.
Okay.
Kawa ujauzito kule kule.
Sawa sawa.
Kaja huku Kama mwaka hivi, akawa amejifungua nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio akili ikaja ya kufanyaje? Ya kwenda.
Mm.
Nina mtoto wangu bado mdogo.
Kwa ukamchukua waifu, wewe na dogo mkasafiri.
Nina tukaondoka. Ila tuliondokaje? Alikuja brother wangu ambaye alikuwa anaishi Dar.
Okay. Sawa.
Kuja kusalimia huko. Na yeye kule ana harakati harakati.
Ndio.
Siku amekaa, siku anataka kuondoka, nikamwambia brother, nataka niruke na mimi nikafanya harakati zangu kule.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Akaniambia poa, nikamwambia wewe vipi kule eneo la si unajua pa kutulia.
Yeah, sehemu ya kufikia na nini.
Mimi najua kwa sababu nimetoka huku na nafanya kinyozi, nikifika kule nitafanya harakati tu.
Mm. Yeah.
Nitatulia huku nafanya mishe zingine.
Mm. Sawa sawa.
Akaniambia haina noma. Chofanya. Siku anaondoka.
Mm.
Maana anaondoka na treni.
Mm.
Akaondoka siku aliondoka blaza na waifu na kadogo mtoto wangu na mdogo wangu anayenifuata wakawatangulia.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Mimi nikamwambia ngoja nitulie hata kama wiki mbili.
Nisichange change ninapokuja huku nije kidogo mfuko uko fresh.
Kweli nikatulia, nikaanza piga piga, wenyewe wakatangulia. Baada ya wiki kama mbili kupita na mimi nikafanya nikanyanyua.
Okay.
Siku ni na treni. Ni na ile nini mjomba kaje ile.
Ah. Eh.
Ile ile kama ya Harmonize alipigia kwenye nani zilipendwa ile pale.
Yeah, si zile za rangi unakuta labda kwenye nyekundu yale mamifuko yale. Jekundu, blue, wakati mwingine kijani.
Afu dasi unajua ile kwa Dar es Salaam tunaona kuna watu kwenye TV. Unajua TV zinatu unaona wewe unajua moja kwa moja kule noma.
Mm. Zinatudanganya sana. Eh.
Na mimi siku nikapiga nikaeleni.
Mm.
Umeona? Shangazi yangu nikapiga nikaingia kwenye treni moto mpaka mjini.
Huh? Maisha mjini sasa.
Sasa nilipofika mjini pap ndio nikampigia simu brother, bana nimeshafika station pale.
Mm.
Akaja kunichukua. Sasa brother wangu kumbe alinidanganyaga. Unajua mtu anayetoka, unajua wengi wanaotoka dawa wakija wanadanganya yani.
Huku wanakuwa waongo sana.
Akitengeneza kalaki au kalaki mbili, akija kwa akatumia fana.
Mm. Mm.
Unajua watu wa mkoani yani wanawasusi sana da.
Eh. Mm. Yeah, yeah.
Hiyo kweli kwa sababu wanawaona kwenye TV.
Mm.
Unajua
Wanajua kule maisha fresh tu.
kumbe brother aliachoga nyumba akawa anaisimamia hapo, iko kwenye ukarabati ndio walipofikia.
Okay. Okay. Okay.
Hivyo aliponichukua pale na kunipeleka kule, hivyo fika brother niambia yuko mbona hivi tena, akili kayumba.
Mm. Mm. Mm.
Hamna, hapa ngoja ni kazi.
Mm.
Nikakaza. Kaongea na wife bwana, ndio tukazi.
Mm.
Brother ndio akawa anasimamia sasa swala zima la menu nini.
La kila kitu, chakula na nini.
Unajua brother wangu alikuwa yuko nani mambo anashughulika mambo ya mkaa ile anaenda anashusha mkaa pia kwa anapata hela sana.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tulikuwa anaendesha maisha hiyo. Ikapita kama tupige mwaka. Piga mwaka.
Na katika mwaka huo wewe ulikuwa unafanya nini?
Bado hapo. Baada ya kupiga mwaka.
Ulipata kazi lakini ya kunyoa nyoa.
Baada ya kupiga mwaka nikapata nikaenda kuna saluni mtaa ule na tufikia Mbezi ya Kimara.
Ndio.
Kuna saluni pale nikamfika blaza nikamwambia mimi nafanya kunyoa nini?
Mm.
Akaniweka haina noma. Unajua si kinyozi hatupangi.
Yeah.
Fresh nikawa nakula vichwa hivi. Umeelewa?
Na ulikuwa unapata shilingi 3 pale.
Sasa nikakaa nikafikiria hapa bado sijakaa vizuri, inabidi wife arudi kwanza Mwanza.
Mm. Mm.
Akakaa hata miezi miwili tu.
Mm.
Na kweli nikafanya hivyo. Nikamsafirisha akarudi Mwanza.
Akarudi Mwanza. Ili wewe ujipange vizuri.
Kweli kakaa hapo kaka miezi kama mitatu hivi. Ndio nikamwambia arudi. Wakati huo nashughulikia sasa watu wajue kama niko mjini.
Yeah, yeah.
Mungu akasaidia, Mungu
Kwenye nanili sasa hapo kwenye masuala ya sanaa. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa nani?
mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa anaitwa Chili. Chili Sosi. Alikuwa anacheza sana Majuto yule, anakaa sauti kidogo.
Yeah, namkumbuka, namfahamu huyo jamaa.
Picha ilianza akaniita mimi kucheka nani? Akasema hapa hapa.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Aniita nikacheza movie yake inaitwa Kibajaji, nikambutulia.
Okay.
Ila samahani, lakini mtu wa kwanza
Ndio. Mm.
Kuunganishwa naye. Unajua Chibaba ni kitambo town.
Mm. Yes, yes.
Mtu wa kwanza kuniunganisha naye alikuwa anaitwa Sharobaro, Sharo Milionea, marehemu.
Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Maana bwana kuna dogo mmoja hivi ukikaa ukija kupiga naye yule yuko vizuri, bado hajatoka.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Akaniunganisha naye, alikuwa kipindi hicho Sharo yuko kwa nani, ana sometimes anaenda kusizi kwa nani, kwa H, analala pale nini, akaniunganisha naye, tukakaa tukatengeneza nini crew, tukasema tumekaa stendi, unajua ana jina, mimi ananiheshimu.
Okay. Sasa.
Unajua mimi nitoka huku na jina.
Yeah. Yeah.
Bana tufanye hivi, ananipa idea yake ya Kishalo nini.
Mm. Yeah.
Kweli kabla tutafanya kazi mimi na wewe, haina noma.
Okay.
Fresh, Mungu akasaidia tukajichanga changa mimi na Sharo.
Mm.
Tukatengeneza movie inaitwa Sharobaro. Ndio movie ambayo ilimtoboaga ni Sharo, ikampa jina.
Ah, okay.
Unajua watu hawajui, lakini ni movie ambayo mimi na yeye, maana yeye town alikuwa kitambo, nikamwambia sasa hii movie tutafutie soko, akatafuta soko kwa sababu yeye kitambo mjini, tukaisukuma.
Okay. Yeah. Mm. Mm, sawa sawa.
Umeelewa?
Na Sharo kipindi kile unajua alikuwa yuko karibu na kina Kitale.
Hapo hapo alichezaga movie ya nani, ndio movie ya kwanza ya kucheza ya Kitale, lakini hapo jina alikuwa kubwa, alikuwa kubwa.
Okay, okay. Kwa hiyo ndio ilikuwa movie yake kama ya pili ambayo ndio ikamtoboza sasa.
Ya pili ikamtoboa Sharobaro, inaitwa Sharobaro.
Sasa.
Mimi na yeye tukapiga mle, tukatafuta wasanii hivyo, tukalialia njaa, maana tukamtoe mtu teni nauli tu, unajua zile kina Masele cha Pombe Choka.
Mm. Mm, eh. Mm, sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kamera mloshuti, kamera za kuungaunga zile nini?
Umeona? Ya kuungaunga wana. Hapo na yeye jamaa alikuwa na yeye kidogo mzima hapo.
Eh.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Kwa mkapiga ile movie mkamaliza, mkapeleka Kariakoo kwa wadosi.
Wadosi tukaisukuma.
Mlipata kiasi gani?
Kwa kweli na yeye tumseme Mungu amlaze pema, na yeye kidogo alinimia kwa sababu yeye ndio alikuwa tauni pale.
Okay. Yeah.
Alisukuma kama 4 hivi, M4.
Kipindi wewe akakutoa ngapi?
Akasema ngoma imetoka M2.
Kwa wewe akakutoa moja. Lakini moja hiyo mzee ilikuwa ni sio mchezo kipindi hicho, hali ilikuwa inabana, kwa hiyo moja ilikuwa tu sawa.
Sio mchezo. Ikasaidia saidia ku
Ya kuweka mambo mawili matatu sawa.
sawa. Kwa hiyo ikawa hivyo tena, hiyo hela ndio ilisababisha mpaka nikamrudisha Sawai.
Ah, kwa sababu ukafanikiwa kupanga labda.
Nikapanga mitaa hiyo hiyo kutoka kwenye mitaa hiyo karibu na Plaza.
Okay. Ya Kimara. Okay.
Mara isije nikayumba kidogo tena, si unajua hiyo.
Ne,
Kwa hiyo nikaendelea kusurvive, nikamleta wife, tukaendelea kuisongesha.
sawa.
Hapo hapo ndio wakajua wasanii wengi wakina Lingo, wakajua, wakaanza kuniita kwenye kazi zao.
Ya safi. Safi.
Mimi nasema mimi hata bure mimi napiga.
Kwa sababu wewe unachotaka ni kutoboa mjini hapa.
Na mimi kweli walikuwa ni nitoi, si unajua zile.
Mm.
Wakina Sinura wakaniita Sinura kwenye movie yake moja hivi, nikapiga hivyo na unapata connection, watu wakajua mimi niko mjini.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Ndio kipindi hicho Aliliami akawa anataka kuweka watu sehemu hii moja, achukue makomedi kibao majina ili aanzishe na mimi kweli nikapata, tukapigiwa simu, nikapata shavu.
Iye sehemu moja. Yeah. Sawa sawa. Nakumbuka hiyo project hiyo ya. Kupata shavu lile.
Siku ya kwanza sikuamini, nikaitwa Kariakoo pale, alipeleka kwa wakili pale nini, tukakubaliana mikataba.
Mikataba nini? Mkataba ulikuwaje ule?
Picha linaanza na nilipewa 150, yaani kwa mwezi nitakuwa nalipwa 150, laki na hamsini.
150,000. Okay.
Peleka pale wakili nikakubali. Si unajua ile ni hivi sio vya kuweza kusita sita, lazima ukubali haraka kwanza.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Bado nakutana na watu wakubwa.
Kabisa.
Utakutana na kina mzee marehemu Majuto, kibao.
Yeah, nakumbuka sana.
Kati ya nani akatuambia bana, baada ya wiki tuna kambi.
Yeah.
Tulianzia nani Bagamoyo.
Okay.
Sasa hapo ni wasanii kibao, ni majina nakutana Masele, mimi, Dani Shaboko, Majuto, mzee Senga Pembe, yani tulikuwa wengi sana, kina Kitale, Shalo.
Mm. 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 Safi. Yeah.
Kambi ikaanzia nani Bagamoyo, Bagamoyo tupiga kama miezi 9.
Bagamoyo hii.
Kambi kavunjwa, tukaenda Morogoro tukapiga miezi 8.
Okay. Na kwenye kambi hasa mlikuwa mnafanya.
Marehemu mzee Majuto alikuwa yeye ndio mtunzi wa story.
Mm. Ndio. Okay.
Yaani sisi tulikuwa tunaenda kufanya.
Sawa. Aha.
Yaani asubuhi ikifika tunaenda kushuti, mchana tunarudi tunatulia tu.
Sawa. Safi sana.
Kama utaenda misele yako, unajua mwenyewe.
Okay. Sawa sawa.
Kwa kambi ya pili ikawa nani Morogoro, ikavunjwa, tukaenda Tanga.
Okay. Michuzi, ngoja, michezo mingapi mlishuti? Jumla mlishuti michezo mingi sana.
Asi yaani Yaliami Sasa hivi ana movie nyingi sana zetu. Maana kwa mwezi alikuwa na movie 10. Kwa mwezi huu movie 10.
Kwa mwezi mmoja.
Yaani kwa hiyo mimi naweza nikatulia hapa sasa hivi movie zikawa zinatoka tu.
Lakini kambi mlikuwa mna nanili, mlikuwa mnapata kila kitu, mnakula vizuri.
Yaani tunalipwa mwezi, alafu chai asubuhi, mchana na usiku.
Okay.
Kazi tunaanzia asubuhi mpaka mchana.
Sawa.
Asubuhi kwenye saa 2 ndio tunaenda kushuti.
Okay.
Mchana tunakuwa free.
Okay. Safi. Kwa Morogoro, Tanga.
Tanga na tukakaa kama mwaka, tukatupwa Mbeya. Mbeya tukakaa miezi 9. Tukavunjwa kambi, tukahamia tena, tukarudi Tanga tena.
Nice.
Tanga tukakaa sasa hivi ndio tukakaa kama miaka 2 si 3. Ndio kambi, ndio jamaa si ndio ikawa
Hiyo project ndio kama ivunja.
lakini ndio itulipa, kwa upande mwingine itulipa.
Lakini iliwalipa. Ile mikataba silikuwa inafanya, lakini muwe free kuweza kufanya show zenu wenyewe labda.
Show unafanya ila kufanya movie tofauti na kampuni inakuwa
Kwa okay. Kwa aliwabana kwenye movie.
kuna movie. Maana sasa yeye anafanya movie. Kwa hiyo sasa wewe unataka kufanya movie nyingine unamharibia soko.
Movie nyingine. Kwa hiyo ulivyokuwa labda pengine ukipata labda pengine simu za movie zingine na nini.
Sema mimi nilikuwa napiga vimeo kipindi hicho. Mimi yaani mimi yaani kwa mfano kama Tanga da. Mimi ndio nilikuwa naongoza kwa vimeo.
Faster tu.
Yaani naweza nikatoka tu na shika miwani na kangu kangu nimefika kwenye lango kama naenda hapo.
Kumbe da hiyo mzee. Fika da unapiga zako vimeo na unakuja.
Namwambia kama si ni 2 3. Nimetoka asubuhi. Jioni niko hapo. Charudi. Si masaa 4 tu.
Yeah, niendelee langu mwanangu, mimi nakuja.
Yaani tusumbuane. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kambi kule ikawa imenani.
Kwa hiyo kwa Aliliami pale mmekuwa na mkataba wa muda gani? Hasa umekaa muda gani pale kwa Aliliami?
Yeye alikuwa yaani
Kwa sababu nakumbuka umesema Bagamoyo, Morogoro, Tanga, Mbeya, karudi tena Tanga.
Yeye alikuwa anapiga mkataba wa mwaka mwaka.
Mwaka mwaka. Kwa hiyo mlikaa kama miaka 4 hivi.
4 hapo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio kambi ikawa imefanyaje?
Hapo wife umemwacha da.
Wife baada ya nani nilikuwa naenda naye.
Ah, okay, kumbe ulikuwa naye.
Yaani kambi zote amepiga.
Dogo
Dogo ndio naye alikuwa tukienda kusimika na kwa sababu alikuwa ameshaanza kuwa umri wa chekechea, alikuwa anapiga.
ya kisha kuwa ya
Kwa mfano kama Tanga ndio nimwanzishaga chekechea pale akapiga, alikaa muda mrefu ya.
Okay. Oh, sawa sawa sawa.
Piga.
Kwa na wife naye alikuwa ndani ya mkataba wa Aliliami.
Mkataba wa Diliami kwa Tanga, kwa awamu ya kwanza ya Tanga ndio alikuwa naye mkataba, akawa anacheza naye movie pale.
Okay. Okay. Ehe. Sasa dili ya Aliliami ikawa imekwisha sasa.
Imekwisha. Si unajua mabosi, unajua sometimes kazi zikawa zinani, kwa hiyo akawa amevunja, maana inashuka na yeye akaona hapa ramani, kwa hiyo akaamua asitishe kwa watu, kama kila mmoja akawa anafanya harakati zake sasa.
Soko lilivyoanza kuwa kama linashuka kidogo. Kwa wewe ukarudi da.
Ya baada ya kuvunja nani kambi, si tukarudi da.
Kambi? Ah, okay, sawa.
Tukarudi da, kuendeleza harakati zingine.
Sawa.
Yeah.
Na ulivyorudi da sasa maisha yakaanzia wapi?
Mimi nirudi da kwa sababu mimi unajua ukishakuwa unajulikana unafanyaje, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu da nilifungua ofisi yangu, umeelewa?
Ah, saluni pale, sawa.
Saluni, kwa sababu ni fani ambayo nilikuwa nikaanza kupiga.
Kwa kuna vijana pia uliwaacha pale walikuwa wanapiga.
Niliwacha pale wakawa wana nani, kwa hiyo nikirudi kama sina mishe bwana na mimi nasimika pale, yeah.
Yeah. Yeah, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna harakati zingine nafanya hivyo.
Safi sana, safi sana. Maisha yakaendelea.
Yakaendelea.
Lakini hapo tayari una jina, simu zinaita kinoma.
Haina shida hiyo.
Ehe, nini kikafuata?
Baada ya hapo kaendelea wakati ujue nilipokaa pale mjini, wife wangu yeye alikuwa na fani ya dancer anacheza.
Yeah, sawa sawa.
Sikutakaga mimi kumbana, kwa hiyo naye akawa anapiga harakati zake.
Sawa sawa.
Baada ya mtoto wangu kufikia umri wa kwenda la kwanza, nikaona kwa da pale, kwa sababu pale sisi ni watu wa kupita. Home papo.
Sawa.
Afu na mama yangu yuko mwenyewe nini.
Yupo.
Kwa hiyo nikamvuta mtoto wangu, maana ni kabinti, akaja kuanza huku kusoma.
Sawa. Aje kwa bibi yake kusoma. Darasa la kwanza.